Sasa bana, story iliyoko mezani kwetu sasa hivi ni story kumuhusu bidada Tiwa Savage, msanii maarufu kutoka nchini Nigeria, ambaye pia ashai kufanya moja ya collaboration na kaka yetu Diamondplatnumz. So bidada huyu amestep in kwenye Joe Budden podcast akielezea maisha ya mahusiano yake yaliyodumu kwa takriban miaka 2. Bidada huyu amefunguka mazito baada ya kuongea mambo ambayo watu hawajawahi kuyajua. Na bana, unaweza ukamuona mtu ana furaha usoni, anacheka mitandaoni, lakini kumbe anayoyapitia ndani ni mateso, ni unyanyasaji, ni ukatili. So hakuna mtu ambaye amewahi kujua kama ndani ya miaka 2 hiyo Tiwa Savage alikuwa kwenye maisha ya manyanyaso, maisha ya ukatili, maisha ya mateso. Dada huyu ameamua kufunguka kwenye podcast hiyo na kueleza baadhi ya mambo ambayo ameyapitia ndani ya miaka 2 akiwa kwenye mahusiano yake na msanii mwenzake maarufu Wizkid. So mwanamuziki huyu wa Nigeria Tiwa Savage amefichua mateso ambayo alikuwa akiyapitia kwenye uhusiano wake ambao ulidumu ndani ya miaka 2 akiwa na huyo msanii mwenzake maarufu. Akizungumza kwenye podcast hiyo, Tiwa Savage ameeleza ni jinsi gani alikuwa anafungiwa chumbani kwa zaidi ya masaa 10. Imagine masaa 10 unafungiwa chumbani na mpenzi wako, mtu anayesema anakupenda, anakujali, anakufungia chumbani masaa 10 bila sababu za msingi. Na bora angekuwa anafanya kitu cha maana. Imagine mwamba alikuwa anamfungia Tiwa Savage chumbani, alafu yeye anatoka anaenda kufanya sherehe akiwa na wanawake wengine. Wewe ungeweza kuvumilia hiyo hali kwamba mwamba anasema anakupenda na ni boyfriend wako, mmedumu kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2, baadaye mchizi anakufungia chumbani masaa 10, alafu yeye yuko nje akienjoy na wanawake wengine. Na mbaya zaidi, Tiwa Savage wakati huo wote ambao anafungiwa ndani alikuwa na njaa, anasikia vibaya, tumbo kiko suffocated, and mtu amemfungia ndani masaa 10, yuko huko nje anasherehekea na watu wengine. Tiwa Savage amefunguka bana, amesema nimekaa kimya kwa miaka 2 nikivumilia. Fikiria, niko chumbani, njaa imenibana, sherehe inaendelea, hawezi kutoka. And sababu kubwa ya mshikaji kwa nini alikuwa hataki Tiwa Savage atoke nje wakati huo wa sherehe ni kwamba alikuwa hataki watu wajue kuhusu mahusiano ya wawili hao. Sasa una date na mtu alafu hataki watu wajue kuhusu mahusiano yenu. Sio Tiwa Savage tu anayepitia hii hali, na imani hata huku mtaani kuna watu wanapitia the same situation kwamba una date na mtu lakini hataki kuongozana na wewe, hataki umposti, hataki utaje jina lake mahali popote, yani hataki tu, hataki watu wajue kama you guys mna date. Hiyo ni mbaya sana. Tiwa Savage ameyasimulia haya akiwa na uchungu mkubwa. Inauma, imagine una date na mtu miaka 2, alafu later ona anakuja na kufungia chumbani eti masaa 10 haujala, njaa inakuuma, alafu yeye yuko huko nje anasherehekea na wanawake wengine, wanakula, wanakunywa, alafu wewe uko zako ndani njaa imekubana na huwezi kumwomba mtu yoyote akusaidie kwa sababu yeye mchizi ndo kakufungia na huna lolote la kufanya. Hapo unachotakiwa ni uvumilie mpaka hizo sherehe zitakavyoisha, watakavyomaliza mambo yao, na wewe ndo utoke. Njaa inauma ndani ya masaa 10 bana. So Tiwa Savage ameongea hayo akiwa na uchungu mkubwa sana, lakini aliendelea kufichua kuwa hata akiwekewa vitafunwa au maji wakati wa hali hizo, na vitu hivyo vilitokea Nigeria, New York na Los Angeles, kwamba alikuwa hawekewi chochote, hata vitafunwa wala maji alikuwa hawekewi. So kauli hiyo imeibua mjadala ambapo watu wengi wamekuwa wakiongelea kwa nini mahusiano mengi ya masuperstar huwa yanahusisha maswala violently, like kunakuwa na ukatili, kunakuwa na unyanyasaji. Kwani hawawezi wakapendana kwa amani? Kwani hawawezi wakapendana kwa kutulia? Mbona watu wanapendana vizuri tu na hamna shida yoyote? Kwa nini wao wasipendane na kutulia? Kwa nini? So hii swala limeibua mjadala mzito sana ambapo watu wanajiuliza maswali mengi. Kwa nini superstars mahusiano yao yanakuwaga na heka heka? For more updates usiache kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, TikTok kupitia Hot Drop TV. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ikiwa inakwenda kwa jina la Hot Drop TV.
Endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare, usiache kushare habari zetu na marafiki zako wengine. Lakini for more updates endelea kufollow account zetu zote. Bye bye.